Basi akaniambia, mdogo wangu vipi, mbona hupokei simu? Nikamwambia, dada wewe acha tu. Yaani simu yenyewe nimetoa sauti, maki naona tu usumbufu, mwenye nyumba ananisumbua, nikatoa sauti nikaiweka huko. Pole sana. Ndo maisha mdogo wangu. Sasa hapa kuna hela kidogo nimepata, itabidi umpunguzie mwenye nyumba wako. Sijaamini. Moyoni mwani naona, Mungu wangu, dhambi gani nimefanya? Akanipa kodi ya miezi 3. Akaniambia toa hiyo kwanza. Sawa, huku tukiendelea kujitafuta. Kwa hiyo sasa maana hata sielewi, maana nilipanga tu nani ufungue biashara, ufungue tena, maana ile ya kwanza si ndio mume wako akaja akavunja pale. Nikamwambia ndio dada yangu, yaani hata sijui nikushukuru vipi. Dada yangu, unanisave mimi hapa mjini. Sijui ningekuwa mgeni wa nani mimi na wa familia yangu. Dada yangu asante. Yaani sina cha kushukuru mimi. Mungu akujalie kwa kweli, azidi kukujalia. Jamani. Una moyo wa peke yako. Akaniambia usijali mdogo wangu. Haya maisha leo kwako kesho kwangu. Hakuna ambaye anayejua kesho yake. Hivyo mwenzako anapohitaji msaada, unacho msaidie tu. Hapa nje nataka niongee na shemeji yako sasa, nijifanye kwamba sijakupa pesa. Kwa hivyo nitamwambia kwamba aniazime ili nikupe kodi ya miezi 3, kisha tutakamilisha hiyo 6. Najua ndani ya miezi 6 tukifungua biashara sasa hivi ya kisirisiri bila mume kujua, utakuwa umepata muda mrefu sana kujipanga. Ni kweli dadangu. Nashukuru. Nikapiga magoti kwa ajili ya kumshukuru. Ah, usinipigie magoti jamani, anayeabudiwa ni Mungu peke yake. Sawa mama. Haya basi. Ngoja mimi niende sasa, mpigie mwenye nyumba yako sasa umpunguzie hiyo. Maana si unajua hela ukiweka ndani, matatizo kibao yanatokea, unashangaa unaitumia hiyo. Mimi sitaki mkose amani ya kuishi. Kaombe sawa. Kumbe mwenzake nilishalipa kodi. Yaani nilivyotoka tu kule kwa mume wake, mimi nimepitiliza kwa mwenye nyumba, yaani nimeenda mimi mwenyewe kibingwa kabisa, nikampa miezi 6. Angejua. Natamani nimrejeshe pesa yake, lakini ndo hivyo, atanishangaa kwani naikataa. Na kila siku msaada napokea kutoka kwake. Basi nikaichukua nikaongezea kwenye mahitaji yangu. Siku zikaenda, miezi ikaenda, mume wake anazidi kunisumbua, anazidi kunisumbua. Mwisho wa siku nikaona tu ngoja tu niwe naye. Lakini wakati huo wote nazidi kupokea pesa zake. Kwa kweli niliamua kumsaliti dada yangu. Nikawa na mume wake. Sasa huku mume wangu kipigo, kipigo, kipigo. Huku mpenzi wangu ananiambia, sasa wewe unamng'ang'ania huyu mwanaume wa nini? Kwani usidai talaka yako mkaachana bwana na mimi naye nikawa na amani na wewe? Nikamwambia sawa, ngoja. Ah, safari hii mume wangu alivyonipiga ndo nimepata tiketi nzuri kabisa. Nikadai talaka yangu kweli kweli mpaka akaitoa. Kwa sasa niko single mama, niko huru. Basi huyu mwanaume sasa akaendelea kuja hapa sasa nyumbani, yupo huru. Akaniambia hapa nataka uhame. Maana ilikupo sio mbali sana na wanapoishi na mkewe. Kwa hiyo moyo lazima uwe na wasiwasi. Basi akanihamisha hapa, akanitafutia nyumba nzima, nyumba nzuri, na watoto wangu tukaenda. Watoto wangu sasa wanasoma vizuri. Kila kitu huyu mwanaume ananifanyia kila kitu. Akaniambia sasa nataka ufungue biashara ya duka la spare. Na uwe unakaa mwenyewe nitakutafutia na kijana. Nikamwambia sawa mpenzi wangu. Basi akanifungulia duka la spare. Jamani, nipo nakwambia weacha. Niko nakwambia sasa najidai nimependeza. Ile shepu ile ya zamani imerudi, yani nimependeza, ninapaka mafuta mazuri, ninang'aa. Dadangu mwenyewe ananiambia, Joani mdogo wangu, bwana gani wewe ulompata jamani? Mdogo wangu umependeza sana sana. Kaambia dada wewe acha tu. Kuna mwanaume nimempata dadangu. Ndo ananisaidia haya yote. Mdogo wangu kwa simu kusema kweli namshukuru Mungu. Maana amekutoa kule ulipokuwa. Yaani nafurahi kwa kweli kukuona hivyo na familia yako. Kaambia dadangu nitakualika uje kwangu. Akaniambia sawa.